Kuna nyimbo Nyota Ndogo, mashallah, naipenda sana. Anasema sorry, kuna nyimbo ya dada yetu Nyota Ndogo ameimba, anasema yani Mungu ndo anakubariki. Kuolewa ni sheria, kuzaa ni majaliwa. Heko kwanza kwa hiyo nyimbo yake huyo dada Nyota. Pongezi kwake. Hivi niulize, mtu unapata wapi nguvu ya kumtukana mwenzako kama hazai? Jamani binadamu tujiangalie, unapata wapi nguvu ya kumwambia mwenzio kwamba wewe huzai? Nguvu ya kumcheka mwenzako. Oh, wewe huzai, tasa yule. Jamani, kweli tunaweza fikia kiwango hicho? Kazi ya Mungu pia tumuingililie. Mungu amekupa wewe na amemkosesha yule. Amenipa mimi na akamkosesha mwingine. Amenikosesha mimi lakini akampa mwenzangu. Tusivuke mipaka kiasi hicho. Kazi ya Mungu hatufai kuingililia. Hizo guts unatoa wapi? Surely unaweza kumcheka mtu ambaye hazai? Mimi namwombea tu Mungu, manake mimi ni fani wake mkubwa namba 1 wa movies. Bongo movie za huyu dada Wema Sepetu, Wema Isaac Sepetu. Mungu atampa. Namwombea Mungu kabla ya umauti unifike mimi, basi naomba Mungu nione na nitafurahia. Namuomba sana Mungu amjalie huyu dada apate mtoto, angalau zile kejeli ambazo sisi binadamu tunampa, zile matusi ambazo sisi binadamu tunamtukana yeye na familia yake na kizazi chake, yote sababu tu kwamba yeye ni star, yani ni mtu anajulikana. Sio haki, sio kweli. Tuache hii, tuacheni. Hadi unamtukana mtu, unamcheka kwamba hazai, hashiki mimba. Hiyo si kazi yako. Wewe alokupa mimba Mungu ndo yeye alomkosesha yule, na akiwa na sababu zake kwa nini yule alimkosesha akakupa wewe. Tusifikie hapo. Tukue pia na imani. Tukue pia na upendo wa kuwasikitikia wenzetu endapo wana matatizo. Tusikuwe ni watu wa kufurahia. Tusikuwe ni watu wa kufurahia wenzetu wakiwa na matatizo. Hapana, haistahili kuwa hivyo. Tusikitike pia na tuombee mazuri. Kama mwenzako hana, basi usishereheke. Usifanye sherehe kwa kuwa mtu fulani amekosa. Mwenzako ana matatizo, usimshabikie. Ukamweka vikaoni, ukamtangaza maredioni na mitandaoni kote kwamba fulani ana matatizo, alafu unashabikia lile tatizo lake. Mungu apende namna hiyo. Tusifikie hapo binadamu, tusifikie hapo. Mwenzako akiwa na shida usimcheke, kwa sababu you never know, itakugeukia pia wewe, inakuja kwako, tani yako inakuja. Kwa hivyo Mungu akifanya jambo ana sababu yake mwenyewe. Anasema atampa mtu kitu, atamruzuku mtu kitu na wakati wake na taimu yake kamili na dakika zake. Yaani akilitaka jambo kunipa mimi sasa hivi gari, maana sina gari, hiyo ni dakika tu, niamke nilale niamke, nitakuwa napewa gari. Na haijalishi huenda ikawa hata hapa kazini nikabarikiwa nikaambiwa chukua hili gari ni lako, ujue mwenyewe vile utalipeleka huko Kenya. Lakini nimepewa baraka. Sasa ndio miujiza yake Mungu. Usimshabikie mwenzako kabisa. Mwenzako akiwa anapitia magumu usimcheke, hujui ndani ya nafsi yake anaumia kiasi gani.
Tusibebe madhaifu ya wengine yakawa ni furaha kwetu na vicheko. Inasikitisha sana, lakini si kwa Wema tu peke yake, na wanawake wengine wote ambao Mwenyezi Mungu hajawabariki, nina imani Mungu atawabariki. Bora tu ukuwe na imani. Wanasema ukiwa na imani basi ni vizuri, na Mungu hutakabali lile jambo ambalo kwamba liko ndani nafsi yako. Usife moyo, ni wakati tu na muda haujafika. Sisi unajua sisi binadamu tunataka vitu viwe haraka haraka, na wakati yeye hajaviandika ni mpaka aseme ndio ndo anibariki mimi, mpaka aseme ndio ndo akupe wewe. Ni wangapi wanaotaka kusafiri kuja huku? Wana vyeti, wametafuta kila kitu wako nacho mikononi, lakini hawajasafiri miaka wengine karibu 8. Na wajua watu kama hao, hata kabla mimi nisafiri, mpaka nikasafiri mimi, mpaka hivi nataka nirudi, Mwenzio bado hajaondoka, ama wengine hawajaondoka kufika, na kila kitu kiko kamili, si medical, si mapassport, si nini, yani vyeti full full, wanaume kwa wanawake, lakini mpaka leo si kurogwa, hapana. Mungu hajataka, na akitaka kesho anaondoka. Kwa hivyo tusichekane endapo tuna matatizo, tusiambiane mabaya, tusiwe hivyo. Kiufupi tusiwe hivyo. Usimcheke mwenzio ikiwa ana matatizo, usimshabikie, usifurahie. Mungu atusamehe na atusaidie kwa kweli, maana ni mtihani.